Mwaka 1936 katika mitaa ya Msimbazi, Kariakoo, Dar es Salaam, ilianzishwa klabu kubwa Afrika ambayo kwa sasa hivi inafahamika kama Simba Sport Club kutoka Sunderland. Hii leo timu ya Simba Sport Club imekuwa maarufu sio tu Afrika bali ulimwenguni kutokana na kile ambacho wamekifanya. Suleiman Matola, kocha msaidizi wa klabu ya Simba Sport Club ambaye pia ameshawahi kuiongoza Simba kama kocha mkuu katika baadhi ya mechi, amekuwa amezua gumzo mara baada ya kauli yake ambayo Jamhuri Kihwelo amezungumza kwamba alitonywa na Suleiman Matola kwamba aliyekuwa kocha mkuu wa Simba kwa maana ya Dimitri Pantev Mbulgaria huyu, kwamba yeye alikuwa haweki mazoezi magumu, alikuwa anatoa mazoezi mepesi, ndiyo maana performance ya Simba ilikuwa mbovu moja kwa moja. Naitwa Leopard John na hii ni The Golden Boot ya Anwaary TV. Niko hapa na Lusamwa Hamisu Lusamwa akienda kukuelezea juu ya kile ambacho kinachoendelea kumhusu kocha msaidizi wa klabu ya Simba. Hapa namzungumzia Suleiman Matola. Suleiman Matola
Veron.
nani?
Ndo Suleiman Matola Veron.
Veron amekuwa ni kama vile hapana, kwa kweli mi bado kinda sana, yani bado kinda sana, bado ninadai kabisa, si unaniona?
Najua Veron wewe haujamuona. Haujamuona. Under 17.
Matola amekuwa ni kama vile msaidizi pale Simba kwa muda mrefu kweli kweli. Nafikiri tangu alipokuwepo coach Patrick Aussems sasa hivi alikuwa
Aussems alimkuta if I'm not mistaken.
au yule raia wa Burundi yule alikuwa nani huyu, aisha pia kujaga tena
Nani Masud Juma.
Irambona, kabla ya Irambona
Ndo huyo Masud Juma Irambona. Matola yupo Simba muda mrefu sana. I think
ni kocha ambaye kama vile yeye ndo anakaa na ile mikoba ya timu. So kauli ambayo inaendelea Lusamwa Binzunza kumuhusu Matola, pengine shida ni nini hasa ndani ya klabu ya Simba? Bado zile chukuchuku zimeendelea kuwepo nyingi kweli kweli, na tunafahamu mpira ni mchezo wa vitendo, sio maneno. Shida ni nini hasa Lusamwa?
unajua kwenye moja ya vipindi vyetu hapa nimewahi kuzungumza. Suleiman Matola sio binadamu ambaye anapaswa kuendelea kuwepo ndani ya Simba.
Kabisa ni moja kwa moja.
Unajua tupo kwenye ulimwengu ambao nasema hivi, Suleiman Matola si binadamu anayepaswa kuendelea kuwepo Simba.
Hawajakusikia Lusamwa, anaomba rudie.
Tuko kwenye ulimwengu ambao ni survive for the fittest. Yani wale ambao wenye uwezo wa kusurvive ndio wafanye nini? Wa survive. Kama ni dhaifu akae kushoto. Tuko kwenye ulimwengu wa ushindani. Suleiman Matola ameopt kuendelea kuwa msaidizi wa kudumu kwenye kikosi cha Simba. Cha kwanza naamini ni uoga kwamba akitoka nje ya Simba atakuwa na maisha marefu kwenye timu ambazo atakuwa anaenda. Huo ni uoga. Lakini cha pili, inawezekana anapata manufaa mazuri pale Simba, lakini output ya kile ambacho amekuwa akikifanya yeye kama kocha msaidizi kwenye Simba hakionekani, kwa sababu always ukiwa kocha msaidizi unakuwa overshadowed, yani hauonekani, anayeonekana ni kocha mkuu. Suleiman Matola nimewahi kusikia sikia, ni tetesi, I cannot prove it anywhere, lakini amekuwa akihusishwa na sabotage ndani ya nini ya Simba, kwamba anatoa siri, anagawa wachezaji na hivi na vile, imekuwa ikisemwa hivyo. Hatuko kwenye nafasi nzuri ya kulithibitisha hilo, ila kwa sababu linazungumzwa na sisi kazi yetu ni kuzungumza, tunapaswa kulizungumza. Sasa mimi naweza nikaamini haya yanayosemwa kulingana na kile ambacho Jamhuri Kihwelo Julio ambaye amewahi kuwa mchezaji wa Simba, amewahi kuwa kocha wa Simba, amekizungumza kwa na kindakindaki, ambaye anapenda sana kuongea ukweli, ila kipindi hichi ameniangusha kwa sababu ni kama anaomba kazi.
Lakini pia ni shabiki wa Simba.
Always amekuwa ni mtu ambaye anajisimamia sana, lakini kama anajipigia debe hivi, lakini kama thamani yake hawaioni. Sasa kama watu hawaioni thamani yako, wewe unawaacha waendelee na maisha yao.
Ndio. Ndio, lakini Usama nakumbuka Simba wenyewe waliingia mfukoni na kwenda kumsomesha Suleiman Matola na kuongeza elimu ambayo hivi sasa anastahili atakuwa kocha mkuu kwenye benchi lolote ile la ufundi kwenye timu yoyote kubwa.
Hata wale wapinzani wao wakubwa wa klabu ya Simba Sport Club.
Mimi hilo sikukatalia.
Pengine sasa wewe imani na, kwa nini wewe hauna imani naye?
Mimi hilo sikukatalia.
Na wewe ndio umekuwa wa kwanza kulizungumza hili bwana Lusamwa.
Ni hivi, mimi hilo kwanza siwezi kukukatalia kwamba Simba walienda kumsomesha Suleiman Matola.
So hiyo wana project naye bwana Shehe.
Nisikilize kidogo. I don't think kama Simba walienda kumsomesha just for granted, yani walimpa tu wewe nenda. Ninachofikiri, ninachokihisi kama kitakuwa sawa sawa kwa akili yangu ya kawaida ni kama ni kweli walienda kumsomesha kumlipia fee, lakini kutakuwa kuna mazungumzo maalum, bana, hii ada tunayokusomesha tutakata kwenye mshahara wako. Na hisi hicho kitu kwa sababu tumekuwa tukiviona hivi vitu, sina uhakika, ni vitu ambavyo tumekuwa tukiviona mara nyingi.
Sio uhakika.
Lakini kama ni kweli walimsomesha kwa lengo la kuja kuisaidia Simba, kwa nini hawampi ile title ya kuwa kocha mkuu? Si wamemsomesha aje kuisaidia Simba?
Mzawa aminiwi.
Si ni mzao?
Naam.
Sio, sasa si wamemsomesha ili awe bora aje kuitumikia timu yao, wampe kile kiti cha kuwa kocha mkuu.
Unajua klabu ya Simba imekuwa haina hiyo falsafa. Mimi sikumbuki kocha wa mwisho mzawa kusimama kwenye benchi la ufundi akampa timu alikuwa ni Juma Mgunda.
Yeah.
Lakini kwa Young Africans tumeshuhudia hapo.
Nani?
Walimpa Mkwasa, nakumbuka kipindi kile Mwangusi.
Oh, Yanga alipewa nani? Ile Yanga ya bakuli, Yanga maskini.
Lakini sasa pia Yanga.
Watanzania huwa wanathaminiwa kwenye nyakati ngumu. Kwenye nyakati za maziwa na asali Watanzania huwa hatuthaminiani.
Kwa hiyo Mgunda alikuwa na wakati ngumu.
Mgunda haikuwa nyakati ngumu kwa upande wa Simba.
Sasa wao umesema kwamba wanapewa wakati wa ziki, wakati wa vilio.
Nisikilize kwanza. Nisikilize, na ndio maana baadaye wakamuondoa licha ya kwamba alikuwa amefanya vizuri. Kwa tuna namna ambavyo huwa hatuthaminiani na kupeana heshima ile ambayo inastahili. Turudi kwanza kwa Suleiman Matola ambaye ndio topic yetu kwa leo. Suleiman Matola, kwa hili la kumsema Pantev kwamba ana mazoezi machache, hiyo ni negative side alivyoizungumza, na hata ukisikia kauli ya Julio alikuwa anaonyesha namna gani yule hakuwa kocha sahihi kwa Simba. Sasa Suleiman Matola, tuchukulie wewe ndio Suleiman Matola, wewe kichokuweka pale ni kutoa siri za wanaokuja kwa mabosi zako.
Hapana, wewe ni kufanya kazi
Inabidi afanye kazi iliyomweka pale ya kuisaidia Simba ifanye vizuri.
kwa kushirikiana na kocha mkuu.
Ukiwa unampikia majungu kocha mkuu na wewe ndio msaidizi wake, si maana yake unafanya mpango aondoke? Sasa kama unafanya mpango aondoke, wewe utashindwa kufanya sabotage timu ifanye vibaya ili yeye aondoke.
Kwa hiyo kwa Tanzania.
Kama unaweza kwenda kuyaongea madhaifu yake kwa watu, alimradi waongee ionekane huyu mtu ni dhaifu, utashindwa kumpikia majungu huyu mtu ili aondoke, na kwenye hayo majungu ili aondoke, kwa sababu ukiongea tu peke yake watu hawezi kumuondoa, timu inashinda. Kwa hiyo ni lazima ufanye sabotage, timu ifanye vibaya ili afanye nini?
Kwa hiyo moja kwa moja. Kwa hiyo ni wazi Usama unakiri kwamba kulikuwa hakuna maelewano kati ya Dimitri Pantev na Suleiman Matola.
Aondoke. Ndio maana yake, ndio maana yake inasimama kuwa hivyo.
Kwamba Matola alikuwa amesimama pale kwamba akimngatia meno mwenzake bwana.
Yeah, ndio maana yake, sababu kama imefikia hatua anaenda kuelezea madhaifu ya Pantev kwa watu wa nje ya Simba, maana yake ni kwamba alikuwa anampikia majungu Pantev aondoke. Sasa kama alikuwa anampikia majungu Pantev aondoke, kwa maneno peke yake haiwezi kumuondoa mtu. Seriously, I'm telling you. Yani kwa maneno peke yake, kama timu inafanya vizuri, hakuna mtu atakayekuja kumuondoa. Atashindwa vipi kufanya sabotage Simba ifanye vibaya ili Pantev aondoke?
Lakini Usama, huyu Matola amekaa na Didier Gomes da Rosa kama kocha msaidizi, amekaa na Sven van der Broek kama kocha msaidizi, amekaa pia na Fadlu Davids kama kocha msaidizi, amekaa na Abderrahak Benchika kama kocha msaidizi, amekaa na Roberto Oliveira Robertinho kama vile kocha msaidizi.
Na wote wakaondoka Simba, yeye amebaki.
Yeye amebakia kisiki cha mpingo.
Yaani kama amejimilikisha Simba hivi, yani yeye ndio mwenye Simba.
Amekuja Steven Barker Mwafrika ya Kusini huyu.
Na inasemekana ataendelea kuwepo.
Safari hii mimi nataka nifahamu sasa mtazamo wako. Pengine tuione Simba ikibadilika kutokana na uwepo wa Matola na Steven Barker kama benchi la ufundi, kwa maana kwenye mafanikio ile ya miaka 4 ya Simba, Matola naye pia ni mmojawapo, hutoacha kumtaja.
No, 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 no. Mimi
Yani ukizungumza Chama, Miquissone, Muzamiru, Mohamed Hussein, Matola naye pia ni mtu ambaye amehusika kwenye hayo mafanikio ya klabu ya Simba hivi karibuni.
Mimi sikatai kwamba alikuwepo wakati Simba inafanya vizuri.
Tunampa heshima yake kama kocha, na miongoni mwa makocha wazawa naye pia yumo.
Hilo tutakubaliana kabisa na tutampa heshima. Kwenye 100 yumo.
Kwenye 100, kwenye wawili
Wawili, wawili, wawili. No, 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 no.
wanamweka nani?
Kwa sasa hivi kwanza siwezi kumweka kabisa kwa sababu yeye sio kocha mkuu.
Interest za sawa, yani tunazungumza kwenye makocha.
Kwa hiyo Makocha wakuu, yani ukitaja ukiwa kocha bro, maana yake ni kwamba uko certified.
Sasa yule Matola kwenye mid term, kwenye timu ya kati anaweza kuwa kocha mkuu kabisa.
Nisikilize kwanza.
Yaani
Aende sasa akawe kocha mkuu.
Lusamwa, sisi hapa tunaongea hatujui mkataba wa Matola na Simba.
Sikiliza nikwambie, sikiliza nikwambie kitu.
Ni wazi kabisa. Mkataba wa Matola na Simba is very secret kwamba alikaa chini wao wenyewe wakazungumza. Sisi hatujui.
Sawa.
So wewe ukisema kwamba eti aende kwenye timu nyingine huku akichukua hatufahamu, unakuwa unawakosea wana Simba na unakosea mkataba wa Simba na Matola.
Duniani unavyojua wewe, duniani kuna mkataba usiovunjika.
Hakuna.
Kwa nini mkataba wa Pantev umevunjwa?
Kutokana na mwendelezo kuwa mbovu wa klabu na viongozi kuona jahazi linakwenda kuzama.
Uzuri wa Matola pale Simba ni nini?
Uzuri wake mafanikio. Simba amefika fainali shirikisho, kocha msaidizi.
Yapi? Imefika fainali yeye akiwa kocha msaidizi, hakuna plani yake pale, ni plani ya Fadlu Davids ndio imeifikisha Simba fainali.
Unajua msimu uliopita Simba walikuwa wana Fadlu, walikuwa wana Dalan Wilken ambaye kocha msaidizi namba 1 na Matola kama coach msaidizi namba 2. Hawa wote waliplay part kubwa sana.
Huyu sikiza nikwambie, Simba inafanya vizuri ni kwa kupitia uwepo wa Fadlu Davids, na ndiye msoma ramani, ndiye mwongoza njia. Matola ni mtu wa tatu. Fadlu, Wilken afu Matola.
Makocha hawa wazawa
Sawa? Matola, ngoja nikwambie kitu kimoja. Na hicho wana Simba wanielewe vizuri.
Bila gubu.
Yaani vyovyote atakavyochukulia sawa tu, wala it's not an issue. Lakini uhalisia ni huu. Kama wanahitaji mabadiliko ya kweli kwenye timu yao, mashabiki, viongozi wanahitaji mabadiliko ya kweli, Suleiman Matola atoke Simba.
Ongeza sauti.
Kama wanahitaji mafanikio ya kweli, wanahitaji kuona Simba inarejesha vile vikombe walivyokuwa navyo, Suleiman Matola aondoke Simba.
Full stop. Naam.
Subiri nimalize. Asipoondoka Suleiman Matola, GSM wanasema Yanga bingwa. Basi. Yeah.
Mtazamaji wa Anwaary TV, sio maneno yangu, ni maneno ya Lusamwa Hamisi Lusamwa akizungumza kwamba kama Simba inahitaji kufanikiwa ama kufikia malengo yao au ndoto zile ambazo wamekuwa wakiziota kila siku, lazima wamuache coach Suleiman Matola. Mimi binafsi yangu simuungi mkono Lusamwa. Je, wewe shabiki wa Simba unamuunga mkono Lusamwa? Tuandikie hapo chini katika upande wa comment, lakini pia usisahau kusubscribe. Na hii ni Anwaary TV, mimi ni Sauti ya Mvua Leopard John. Asante, hadi wakati mwingine. Chao.